News.
Na wanaoshindania nafasi ya Miss President KTN walipata fursa ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na akawatambulisha kwa umma angalau wajipigie debe. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Leo asubuhi nilikutana na warembo wengine ambao nasikia walikuwa wameshindana Kenya mzima, ni mrembo gani atakuwa rais wa kwanza. Inaitwa Mrs. President au Madam President? Mrs. President, Madam President. So nikawaambia, walikuja kunihoji leo kuniuliza mimi maswali, mimi nikajibu ile niliweza kujibu. Alafu nikawaambia kwa sababu mnataka kuwa marais wa nchi, njooni muone kazi kidogo kidogo ile rais anafanya. So ningependa wakuje hapa muwaone na wajitambulishe. Vile nawaambia, mnajuaje nani rais? Mungu pekee ndio anajua. So kwa hivyo ningependa kwanza niite moja anaitwa Nera Okech kutoka Homa Bay. Njoo usalimie watu.
Mimi ni rais Mkenya kutoka Homa Bay County. Nimefurahi kuja hapa leo na Rais Uhuru amesema mimi ninachukua urais akiondoka, kwa hivyo lazima mlete kura kwangu. Nerea 043 Homa Bay County.
Heshima zangu kuu kwa Wakenya wote walio hapa. Mimi kama Rais Irene Mayaka nimefurahi sana kuwa hapa na nyinyi, na nimefurahi sana ya kwamba Bwana Vimal, katika Code of Ethics yenu, one of the pillars that you have indicated is the fight against corruption.
As President of the Great Republic of Kenya, naomba kura kwa Wakenya wote. I am committed to the Big Four agenda just as you are. Na mnipigie kura katika KI 019 to 2284. I am the one who will anchor the Big Four agenda.
As your incoming first ever Miss President, not only of Kenya, but of Africa, one of my key tenets of leadership would be to bring the private sector from the back of the room into the front of the room for the sake of our women, our children, and persons living with disability. Kodi yangu ni Betty 047. Saa hii toa tu simu yako hiyo hiyo hiyo.
This is a time to elect a youth president, isn't it? This is a time to show Kenya that we have young people who can lead. So vote for me, Umi 007. Send that to